Mambo ya kuzingatia wakati wa ufugaji wa kuku wa broiler. Jambo la kwanza, chakula. Chakula kwa kuku 100 huweza kutumia vigunia 4 vya kilo 50, ambapo siku ya kwanza hadi ya 13 hutumia starter, siku ya 14 mpaka siku ya 22 hutumia grower mifuko miwili, na siku ya 23 mpaka unapowauza hutumia finisher. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni chanjo. Kuku wanatakiwa wapatiwe chanjo ya kideri siku ya 7 mara wanapokuwa wametotolewa. Wanatakiwa wapatiwe chanjo ya kideri, kwa jina lingine hutambulika kama Newcastle. Lakini siku ya 14 wanatakiwa wapatiwe chanjo ya gumboro ambayo hupatiwa siku ya 14, na siku ya 21 tunarudia chanjo ya kideri, na hapo utakuwa tayari umemaliza chanjo zote. Kama utaendelea kukaa nao, basi utakuja kuwapa chanjo ya gumboro siku ya 28. Lakini ndui wanaweza kupata, hivyo utakushauri tu tumia antibiotic kwa ajili ya kupunguza nanili. Hawa hawapatii chanjo ya ndui kwani. Lakini jambo lingine la kuzingatia, nafasi katika banda lako au katika sehemu unayofugia, ambapo mita 1 ya mraba inatakiwa ikaliwe na kuku 8 hadi 10, wanatakiwa wakae katika mita 1 ya mraba. Hii husaidia kupunguza magonjwa ambayo yanatokana na umwagaji wa maji, kwani hawa kuku huwa wanakunywa sana maji na kufanya maranda ya roe ile sehemu. Lakini jambo la nne ni masoko. Soko ndio jambo muhimu katika kuzingatia ufugaji wa hawa kuku. Unapokuwa na soko la mapema ndipo utakapoiona faida ya haraka ya ufugaji hawa kuku. Asante kwa kunisikiliza, naomba usubscribe chaneli yetu kwa ajili ya kupata mambo mengine mazuri yanayokuja juu ya ufugaji wa kuku na masuala mengine ya kilimo. Asante.